Habari, jina langu ni Yusuf Sanga, natokea SY Channel. Leo niko hapa kukuelekeza njia fupi ambayo itakusaidia na yenye gharama rahisi kwa ajili ya kunawa mikono kadri ya tangazo la serikali lilivyotoka kwamba watu wote tuwe tunanawa mikono mara kwa mara kwa maji safi na sabuni, tena maji safi yanayotiririka. Karibu. Hapa nina vifaa na mkasi ambao nitautumia kukata kamba yoyote nitakayokuwa nayo. Hata wewe pia unaweza kutumia kitu chochote chenye ncha kali. Lakini pia nina riboni ambayo nimeitumia kama kamba, ambayo kwa hapa nilipo mimi ndio inapatikana kwa urahisi. Pia nina kidumu cha lita 5 ambacho nitaweka maji kwa ajili ya kunawa, lakini pia nitapima kamba yangu kulingana na sehemu nitakayokwenda kutundika kidumu changu kwa kadri ya palivyo juu kutoka usawa wa ardhi. Nitakata kama unavyoona, lakini pia wewe unaweza kutumia kamba yoyote ambayo utakuwa nayo jirani, aidha kamba ya mkonge au wengine wanaita katani. Lakini pia kama unaweza kupata kamba ya manila sio mbaya, hizi ambazo mafundi wengi kujenga wanazitumia, unaweza ukaitumia pia, inafaa, hakuna shida yoyote, mradi tu iwe ngumu, yenye uwezo wa kuhimili uzito wa kidumu chako, na pale utakapokanyaga kidumu chako kamba isiweze kukatika na kidumu kikadondoka. Kwa hiyo tutaanza kuunganisha kama hivi. Tafunga mshikio wa kidumu ili kiweze kuning'inia. Hatua inayofuata nitaweza kujaza maji katika kidumu changu ambayo ndiyo nitakayokuwa na nawa. Nitachota maji yangu safi kabisa, nitayamiminia kwenye kidumu humo. Nitaweza kumiminia mpaka yajae, lakini pia unaweza kuweka kidogo au la, na kadri utakavyoweza. Pia nitatoboa mfuniko wa kidumu changu ili niweze kupata tundu ambalo litatoa maji kutoka ndani ya kidumu na kuyatoa nje, ili mtu anavyonawa kama unavyoona yanavyomiminika, mtu aweze kunawa kwa urahisi zaidi. Nitakining'iniza kidumu changu kama unavyoona. Unaweza ukafunga katika njia mbili, lakini mimi niliona ya kwanza ile ya kuning'iniza mbele ya mdomo ni kama sipati matokeo mazuri zaidi kulingana na uzito wa kidumu nilicho nacho, lakini nimeamua kuning'iniza kamba katikati ya kidumu kuzunguka kwa usawa wa ubapa, alafu nimeipitisha kwa nyuma ili nikikanyaga kiwe kinainuka, alafu pia mdomo ukiangalia chini niweze kunawa kama unavyokiona kilivyo katika picha hii. Nitachukua sabuni, nitanawa, nitakanyaga hapa nilipoweka gongo hili kwa ajili ya kukiinua kidumu. Nitanawa kama unavyoona. Naweza kunawa bila kugusa kidumu wala kugusa kitu chochote ambacho kiko jirani. Zaidi zaidi nilichoshika ni sabuni ambayo ninaitumia kunawa, ambayo ni sabuni ya mche tu ya kawaida ambayo maeneo mengi inapatikana, hasa maeneo ya vijijini kwa jinsi ilivyo nchi yetu. Baada ya kumaliza nitainua kidogo ili kidumu kirudi katika usawa wa kuinuka, maji yasimwagike. Kama unavyoona watumiaji wengine pia Baada ya kutoka chooni mtu anaweza akaenda akanawa, lakini pia baada ya mizunguko yako ya kawaida pia unaweza ukaja ukanawa. Muhimu tu kuleta usafi na kuto kugusagusa vitu ambavyo unavitumia katika kunawa. Kwa hiyo kidumu hiki kitakuwa kinaisha maji, unaongeza, yakiisha unaongeza. Ni njia rahisi na kinapatikana kwa gharama rahisi kabisa. Kama hiyo ribbon mimi nimenunua shilingi 2000, lakini kidumu pia nimekipata kwa shilingi 1500 kwa hapa nilipo. Lakini mtu mwingine anaweza akawa nacho tu kidumu cha lita 5 au cha lita 3 au cha lita 2.5. Usisahau ku like, kushare, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu kwa ajili ya kupata updates nyingi zaidi kadri tunavyozipandisha.